Sasa katika kipindi cha mwisho ambayo inahusika na uwema wa Mungu, na leo tutaangalia sehemu ambayo tunaita ni huruma, na pia kuna nyingine tutaangalia, lakini tunaanza na huruma. Huruma ya Mungu ni upole wenye upendo na huruma kwa watu wake, ni upole wake wa moyo kwa wahitaji. Kwa hiyo kwa neema anawaangalia wanadamu kuwa wana dhambi, wana hatia na wamehukumiwa. Huruma huwaona kuwa duni na wahitaji. Katika Zaburi tunaweza tukasoma hivi: kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Hii unaweza kusoma katika Zaburi 103 na mstari wa 13. Mawazo kama hayo yanapatikana katika Kumbukumbu la Torati 5 na 10, Zaburi 57 na 10 na hata Zaburi 86 na 5. Sifa ya huruma huonekana katika uhusiano wa kuhurumia wa Yehova kwa watu wa Israeli. Hasa tukiona walipokuwa katika utumwa kule Misri, yeye alisikia kilio chao na alijali mateso yao. Ukisoma kitabu cha Kutoka 3 na 7 utaweza kuona hiyo. Na ukisoma kitabu cha Kutoka ni kitabu ambayo kinavutia sana, kitabu kizuri katika Biblia ya kusoma. Inaeleza mambo mengi na inaonyesha sana juu ya huruma ya Mungu kwa wana wa Israeli. Lakini pia huruma ya Mungu tunaiona hata katika maisha ya Yesu, jinsi yeye alivyo hurumia watu ambayo walikuwa na matatizo ya mwilini. Kwa mfano Marko 1:41, hata wakati aliona kwamba kulikuwepo matatizo ya kiroho, alikuwa anajali. Na tukisoma Injili tunakuta kwamba kuna sehemu nyingi sana inaeleza jinsi Yesu alivyokuwa akiwahurumia watu katika ile hali yao. Wakati mwingine nasema kwamba inaonekana kama vile ni kondoo bila mchungaji ambayo wanatembea hivi hivi, wanahitaji msaada. Kwa hiyo anawahurumia. Unaweza kusoma katika Mathayo, unaweza kusoma katika Marko na katika Luka. Kuna sehemu nyingi tu ambayo inaelezea juu ya huruma ya Mungu na jinsi alivyokuwa akiwajali, akisimama akawahurumia. Na inasema kwamba alizunguka miji yote na vijiji, akafundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya wagonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Unaweza kusoma hiyo katika Mathayo sura ya 9 na mstari wa 35 hadi 36. Lakini Injili zimejaa hadithi za Yesu kuwasaidia watu. Kwa hiyo Injili ni sehemu nzuri ya kujenga hiyo imani juu ya huruma ya Mungu. Lakini pia sehemu ya mwisho ni ustahimilifu wa upendo na wema wake na huruma yake. Mungu anatuvumilia, anastahimili sisi katika matatizo yetu na sisi jinsi tulivyo. Tunaweza tukasoma katika Zaburi 86 na mstari wa 18, Warumi 4 na 2, 9 na 22, Waraka wa kwanza wa Petro 3 na 20, waraka wa pili wa Petro 3 na 15. Kwenye mstari yote hii Mungu anaonekana akizuia hukumu na kuendelea kutoa wokovu na neema kwa watu. Yaani ni kama vile amefikia kiwango, lakini anasema ngoja ni extend kidogo kwa huruma yake na kwa neema yake. Na tukiangalia, ukifuata na kusoma katika Agano la Kale juu ya wana wa Israeli na mwenendo wao na mahusiano yao na Mungu, hapo utaona jinsi Mungu anavyostahimili, jinsi anavyovumilia. Yaani haina mfano, haina mfano kabisa. Anatuvumilia sana. Wakati mwingine hata wakati amewatoa Misri, wanatembea jangwani, wanaanza kunungunika, bora tungekuwa tunarudi Misri. Wanasahau mateso waliokuwa nayo.
Na wanakumbuka tu kwamba sasa hivi yani wanakosa labda aina fulani ya chakula waliokuwa nao pale. Yani usumbufu mtupu, lakini yeye anawavumilia kwa sababu yeye anajua kwamba mbele kuna kitu kizuri kwao. Sio kwamba uvumilivu wa Mungu unawahusu wana wa Israeli tu, inatuhusu sisi na hata sisi tunawajibika. Kuna simulizi moja katika Agano Jipya ambapo Petro anamwendea Yesu, anamwambia hivi: Je, Yesu, kama mtu ananikosea nimsamehe mara ngapi? Na Petro anaona, ngoja niulize, mara 7 inaweza ikafaa? Sinaweza ikatosha? Na Yesu anamjibu, na jibu lake linaweza likatafsiriwa kwa njia mbili kidogo. Aidha unaitafsiri kwa ni mara 77 au mara 490. Lakini point ni kwamba tunatakiwa kuwasamehe mara nyingi, yani kila wakati. Hakuna mwisho wa msamaha wetu. Na hiyo ni changamoto kama umewahi kukaa na watu ambayo ni wagumu kuishi nao na wanakukosea mara nyingi, unajua kwamba ni kazi kukaa na kusamehe, alafu anakukosea tena na unamsamehe. Lakini neno la Mungu linatuambia tuishi maisha ya kusamehe. Yesu mwenyewe alimuonyesha Petro wakati ambapo Petro amemsaliti, amemkana Yesu, na Yesu mwenyewe anaonyesha huu uvumilivu ya kusamehe wakati anawaambia wale wanawake walikwenda kuja kwenye kaburi, na walipomuona Yesu akatuma habari akasema hivi: waambie wanafunzi wangu kwamba nitakwenda Galilaya, kwa hiyo wataniona huku, na hasa mwambie Petro. Kwa hiyo ni kama vile alitaka kumuonyesha Petro kwamba pamoja na kwamba mambo yaliharibika siku mbili tatu zilizotangulia, lakini tutakuja kuyaweka sawa. Hiyo unaweza kusoma katika Marko 16 na mstari wa 7. Tukiangalia watu wa Biblia tunaona kwamba Mungu amewavumilia wengi sana. Na hata wale watu ambao tunaona ni maarufu na wana sifa nzuri kama Musa, Daudi, Sulemani, Abrahamu na wengine, wote hao pia walishindwa na Mungu ilibidi awavumilie kwa sababu hatuko katika kiwango cha Mungu. Na wewe na mimi tunaweza kusoma juu ya hao watu na kuona kwamba kweli hao walivumiliwa na Mungu, yeye aliwajali, aliwavumilia. Kwa hiyo hata mimi ninaweza nikategemea kwamba atanivumilia kwa sababu yeye habadiliki. Na katika Yohana 15 na 12 tunasoma hivi: mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hiyo ni amri ambayo Yesu anatupatia, tupendane. Na moja ya kupenda watu ni kuwasamehe wakati wanatukosea, si ndio? Na katika ombi ambayo tulijifunza na ambayo Yesu anatufundisha inasema hivi: utasamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, Mathayo 6:12. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuwa watu ambaye tunavumilia watu. Kama hiyo si changamoto, sijui kama kuna changamoto, hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza, na tunaweza kujiendeleza katika kuvumilia watu. Kwa hiyo sehemu ya uwema wa Mungu unaishia hapa, ni kipindi cha 7, na tutaendelea na mafundisho mengine, yatakuwepo mengi tu. Kwa hiyo ninakukaribisha tena. Kama una swali, leta. Kama una comment, leta, tuweze kuwa na mawasiliano na majadiliano. Na mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.